Hii leo tutaanza na wageni ambao tutazungumza nao kuhusiana na mafanikio yaliyopatikana katika wakala wa ukaguzi wa madini katika awamu ya nne, serikali ya awamu ya nne. Kwa watatuambia wao wamewezaje kutekeleza majukumu yao, lakini ni kwa jinsi gani wanaiwezesha sekta ya madini kuendelea kulinufaisha taifa, lakini pia na Mtanzania mmoja mmoja. Tunaozungumza nao ni Injinia Dominic Rwekaza, mtendaji mkuu kutoka wakala wa ukaguzi wa madini TMAA. Karibu.
Asante.
Pamoja naye tunaye Bruno Mteta ambaye ni mkurugenzi wa utawala wakala wa ukaguzi wa madini, mkurugenzi wa utawala na fedha. Karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa tufahamu majukumu ya TMAA ni yapi hasa?
Asante mtangazaji Flora, ni swali zuri. Majukumu makubwa ya TMA, labda nianze kwamba TMA ilianzishwa mnamo Novemba mwaka 2009 ikiwa na majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato yake stahiki yatokanayo na shughuli za uzalishaji na biashara ya madini nchini na kuhakikisha kwamba shughuli hizo zinazingatia uhifadhi wa mazingira. Jukumu jingine ni kama nilivyosema kwamba hilo ndio jukumu kubwa. Sasa majukumu mengine yanatokana na hayo ambayo ni kukagua migodi, kuna ni kuangalia mazingira yanaendaje huko migodini na kadhalika, na udhibiti pamoja na udhibiti wa biashara ya madini ili kuzingatia kwamba biashara yote ya madini inayofanyika nchini hakuna kinachofanyika nje ya utaratibu, kwamba watu wote wanazingatia taratibu zilizowekwa za biashara ya madini.
Na TMAA ilianzishwa lini na mpo kwa sheria gani? Mnafanya kazi chini ya sheria gani?
Ndugu mtangazaji Flora, tulianzishwa kama nilivyotangulia kusema, tulianzishwa Novemba 2009 chini sheria ile inaitwa Executive Agencies Act ndo iliyotuanzisha, na mamlaka hayo ni ya waziri. Kwa hiyo waziri ndo aliyotoa tamko la kuanzisha TMA mwaka 2009.
Katika kipindi hicho mmewezaje kutekeleza majukumu ya TMAA?
Ndugu Flora, tumeweza kutekeleza majukumu ya TMA. Kwanza niseme kwamba kama nilivyosema kwamba tunahakikisha kwamba serikali inapata mapato stahiki yatokanayo na shughuli za uzalishaji na biashara madini nchini. Kwa hiyo tunawezesha kamishna madini nchini, tunawezesha TRA kukusanya ipasavyo kutoka kwenye shughuli hizo. Sasa wakati kabla ya kuanzisha TMA, ikumbuke kwamba hakuna mgodi wowote nchini ambao ulikuwa umeshaweza kulipa nini corporate tax, kwa maana kodi ya mapato. Baada ya kuanzishwa TMA mwaka 2009, utaona kwamba mwaka 2010 migodi ilianza kulipa mapato, na tunavyoongea hivi sasa mpaka Julai mwaka 2015 migodi yote mikubwa nchini imeshaweza kulipa shilingi bilioni 650 kama kodi ya mapato. Kitu kingine kikubwa ambacho tumefanya kama TMA ni kuhakikisha kwamba madini ya ujenzi nchini yanaipatia serikali mapato stahiki, na tume introduce issue ya nini, kutumia hati ya mauzo kukusanya mrabaha, na tukishirikiana na ofisi za madini nchini. Huu utaratibu tumeanza mwaka 2011 Juni, mpaka sasa hivi wastani kila mwaka tunaiwezesha serikali kukusanya takriban bilioni 2 kwenye madini ya ujenzi na viwandani kushirikiana na ofisi za madini nchini. Pamoja na hayo, tunashirikiana na ofisi za madini nchini kuangalia hizi shughuli za marudio. Kama ni mtaalamu kidogo, ni kwamba kule kanda ya Ziwa hususan Geita, Mwanza na Mbeya kuna shughuli za kuchenjua marudio ambayo wachimbaji wadogo dhahabu nyingi wanaiacha. Kwa hiyo imekuja teknolojia kutumia sana ili kupata nini? Kupata dhahabu. Sasa tumeanza kudhibiti uzalishaji wa dhahabu itokanayo na marudio toka Julai 2012, na kwa sasa hivi kwa kushirikiana na ofisi za madini hizo hizo kila tunaiwezesha serikali kukusanya takriban bilioni 1 kwa mwaka.
Mteta, tukupe nafasi nawe sasa hivi uzungumze kuhusiana na swala hili. Kuna halmashauri ambazo katika hizo halmashauri kuna migodi. Sasa mnaziwezeshaje na zenyewe kunufaika kupitia shughuli hizo za uchimbaji wa madini ambazo zinafanyika ndani ya hizo halmashauri?
Nashukuru sana Flora, hilo swali zuri sana. Halmashauri ambazo kuna migodi around, basi sheria ya madini imeeleza wazi kabisa kwamba wanatakiwa migodi ichangie asilimia 0.3 ya mauzo au returns za ule mgodi, tunasema 0.3%. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba
Inachangiaje halmashauri hapo?
yani halmashauri, mgodi unachangia kwenye halmashauri.
Uchangie kwa halmashauri.
Yes.
Okay.
Yani ukiachia hizo kama alivyoeleza mkuu hapa kwamba zile corporate tax ambayo 30% na nini na nini, bado kuna kodi nyingine ambayo tunaita service levy. Service levy, yani kodi ya huduma ambayo hiyo halmashauri zote. Kwa hiyo sisi tukishapiga hesabu zetu za fedha kwenye mgodi tukajua kwamba mgodi huu mauzo yake mwaka huu yalikuwa kiasi hiki hapa, basi tunahakikisha kwamba tunawajulisha halmashauri husika kwamba unatakiwa uchukue kiasi fulani, yani mgodi fulani, kwa mfano labda kama North Mara unatakiwa, au kama ni Geita, kwamba Geita inatakiwa uchangie kwa halmashauri ya Geita kiasi fulani, kutokana na ile hesabu zetu ambazo tumezipiga tukagundua kwamba mgodi unatakiwa ulipe halmashauri. Kwa hiyo halmashauri zote zimefaidika sana. Mpaka sasa hivi ni karibu takribani bilioni 7.5 zimeshalipwa na migodi mbalimbali kwenye halmashauri mbalimbali, hasa halmashauri ya Geita na Kahama na Nzega kule.
Kuna halmashauri nyingine zipo katika mkakati au kuendelea kuhusiana na miradi mingine kama makaa ya mawe, kuna Ludewa, kuna sehemu nyingine nyingine. Sasa kuna migodi mingine kama Kiwira ambayo inaendelea kufanya kazi. Hizi pia unaweza kuzizungumziaje kuhusiana na ukaguzi wenu?
Sawa, sahihi kabisa Flora. Huko pia tunafanya ukaguzi wetu, na huu ukaguzi unasaidia kwanza serikali kupata mapato yake stahiki ambayo anatakiwa kutokana na biashara hiyo ya madini, na hasa kwenye makaa mawe kule tuna wakaguzi wetu ambao wako kule masaa 24 wa TMA, yaani wakati wote mgodi unafanya kazi, wakaguzi wetu wako pale. Na pia tuna wakaguzi wetu ambao wanaenda kufanya hesabu za fedha kuhakikisha kwamba ni fedha kiasi gani, yani mauzo kiasi gani yamepatikana katika migodi ile, ili tuwawezeshe kwanza TRA wakusanye ile corporate tax ambayo 30%, mrabaha wa serikali kutokana na rate ambayo kutokana na madini yenyewe kwamba wanalipa rate kiasi gani, na halmashauri zenyewe pia zinazohusika kwamba zikusanye ile 0.3 ya mauzo ya migodi hiyo. Kwa hiyo hiyo migodi mingine hiyo nieleza mikubwa, lakini tunaangalia migodi mikubwa na migodi ya kati kuhakikisha kabisa kwamba hizo stahili zote za serikali, whether ni za halmashauri, whether inatoka kwenye serikali kuu ambayo ni nani TRA au mahali pengine popote pale, sisi tunahakikisha kabisa kwamba serikali inapata stahili yake kama inavyotakiwa. Hakuna hata shilingi moja ambayo itapotea kutokana na biashara ya madini nchini. Kwa hiyo huko kote tumesiliba, yani tumeziba. Kama hapo mjini tumezoea kwamba kwa sababu ya foleni foleni tunasema bumper to bumper, yani humpi hata mwenzako nafasi. Kwa hiyo na sisi kote kule tumekaba kuhakikisha kwamba serikali inapata stahili yake.
Injinia Rwekaza, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba bado usafirishaji wa madini kinyume cha sheria kwenda nje ya nchi unafanyika. Ili kama wakala wa ukaguzi wa madini unalizungumziaje?
Flora, ni swali zuri. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mojawapo ya jukumu ya wakala ni kudhibiti biashara ya madini nchini. Sasa kwa kuzingatia hilo, wakala mwaka 2012 Julai ulianzisha madawati kwenye airport kuu ikiwemo ya Julius Nyerere, Kilimanjaro, Kia na Mwanza. Sasa haya madawati yanatusaidia kwa kushirikiana na polisi, idara ya uhamiaji, usalama wa taifa na TRA. Sasa tunashirikiana nao mamlaka viwanja vya ndege kuhakikisha kwamba abiria wote wanaopita kwenye hivi viwanja vya ndege wanazingatia sheria za biashara ya madini. Na katika kutekeleza hilo, kama nilivyosema kwamba tokea Julai 2012 tuko kwenye airport hizi, tumeweza kushuhudia matukio 74 ya ukamataji wa madini ambayo thamani yake madini yaliyokamatwa ni bilioni 16. Sasa baadhi ya madini ambayo tulikamata kwa kushirikiana na hivi vyombo vya taasisi za serikali tuliyapeleka kwenye mnada. Kuna mnada huo unafanyika Arusha wa madini ya vito ambao ulifanyika mwaka jana. Tulipata kibali kutoka Wizara ya Nishati na Madini, tukauza ya madini, baadhi ya madini. Manake watumia huwa wanapeleka mahakamani, wengine madini yanataifishwa. Sasa bahati nzuri sasa hivi sheria ya madini imebadilishwa, inamruhusu kamishna wa madini kutaifisha madini kabla.